Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunaongeza tena kuzipeperusha salamu zetu kwa wapendwa wanaotusikia katika kundi hili. Tunakuja leo kwa ajili ya kuzungumza pamoja na watakatifu wa mpendao Mungu kwa kuwafikishia neno hili ambalo Bwana ametupatia kwamba tulifikishe kwa watu ambao aliowaumba. Bwana ndiye mfinyanzi aliyetufinyanga na sisi tu kazi ya mikono yake. Bwana ametufunulia hili neno, ndilo limesababisha kwamba tuje tuonekane mbele zenu na kulisema. Nalo ni neno ambalo linasema kwa ajili ya wanaume. Wanaume wengi eti kwamba wamekuwa na miungu ambayo imewapeleka mbali sana, na sasa hiyo miungu itawaingiza katika hukumu ya milele. Na hiyo miungu hiyo, Bwana akaniambia kwamba watu wengi katika upande wa wanaume wametawaliwa na miungu ya kutazama football, mpira au kabumbu, kwa watakao elewa, maana Viswahili vyetu vinapishana, kwamba mpira umekuwa miungu kwa watu wengi katika ulimwengu. Bwana akitazama anaona kumpenda Mungu hakumo ndani ya watu wengi, lakini upendo wao wameweka kwenye miungu ambayo ni football, ni mpira. Kabumbu inawapeleka watu wengi sana kuangamia. Imekuwa kama miungu mbele zenu. Maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba usiwe na miungu mingine ila Mungu muumbaji. Na hiyo iko kwenye amri za Mungu kwamba tazama, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuumba, usiwe na miungu mingine ila muumbaji wako aliyekufinyanga. Sasa mpendwa, muungu mwingine ambao uko kinyume na Mungu hautaingia katika maisha ya uzima ukiwa na miungu ambayo Bwana hataki. Bwana amekataa wenye miungu kwamba hawataenda kwenye uzima wa milele. Miungu ambayo nimeambiwa, miungu ambayo inapeleka watu wengi hasa kwa upande wa wababa na wa vijana wanaume, miungu hiyo ni football, mpira ni kabumbu. Ndio Bwana ameniambia kwamba niseme, na wanaopenda hiyo sana hawatauona utukufu wa Mungu. Maana Mungu hapandikizwi na miungu iwayo yoyote. Mtu akimpenda baba yake kuliko mimi, huyo hanifai. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe mpenda mpira, umelisikia neno hili likufanye uogope kukimbia moto wa milele. Maana Mungu hadhihakiwi. Tule tumbweha ambao mnaona ni tudogo tudogo, tuna uwezo wa kuharibu mmea. Hiyo kabumbu ambayo naiona kwamba haina dhambi, lakini iko inakupeleka katika kunyemelea katika hukumu. Bwana kusaidie, Bwana kuokoe na hivyo vinyago. Bwana kaniambia ya kwamba unaona wanawake wengi wanatwaliwa na mapambo, wanatwaliwa na meshe, wanatwaliwa na perike. Wanaume wengi vivyo hivyo wametwaliwa na kabumbu na football na mpira. Yaani shetani anawateka nyara wanawake kwa upande wao na wanaume kwa upande wao. Kwamba msicheke hawa wanawake wanaojipodoa ninyi na ninyi, eti hivyo ni vipodozi vibaya ambayo ni miungu, na nyinyi shetani amewapachika ili kwamba hawashtaki. Bwana ulisema kwa sababu hawa wameonekana kuwa na mamesha na vipodozi na mapambo ni miungu. Hawa wenye Kuendea katika hali ya mafutbo, hizo mipira. Yaani anasikia na roho, anapenda kabumbu mpaka anasikia afadhali asile, bora angalie mpira. Afadhali asisome neno, muda ambao angeusoma neno, afadhali akaangalie kabumbu, mpira. Hiyo ni miungu Bwana naona. Na nyinyi shetani amewapachika ili kwamba awashtaki. Bwana ulisema kwamba kyangu hautakibeba, kwamba anayekuwa na miungu mingine haumtaki. Wanaume wamevamiwa na miungu, wanawake wamevamiwa na miungu ya vipodozi, wanaume wamevamiwa na miungu ya football na michezo mbalimbali. Wanaipatia muda mwingi ambao wanakunyima muda, wanavipatia muda wao wote mwingi, lakini wewe wanakuiba kwa muda ule muda ambao wangekaa mbele zako ili watafakari neno lako, ili walitimize neno lako, ya kwamba ni heri mtu yule ambaye mtu huyu asiyekwenda katika shauri la wasio wa haki, wala hakusimama kwenye baraza la wenye mizaa. Katika kabumbu mnafanya mizaa, mnafanya majoke, mnafanya mambo ya michezo na mizaha, naye shetani anapeleka anawashtaki kwamba ona, wamoja huko kwenye kabumbu wanafanya mizaha, wengine kwenye kabumbu wanaambiana maneno ya ukali kama waliraza nani ekipe yao, yani wanatoka kule wameghadhibika. Lakini haughadhibiki mwenye dhambi akianguka, haughadhibiki kuona mwenye dhambi, lakini unaghadhibika kwa sababu ekipe yako ambayo naishabikia imeshindwa. Lakini haughadhibiki kwa nini watu waangamie, wasikose kuokoka, wasiokoke? Acha nihubiri neno la Mungu. Unaghadhibikia kabumbu, mpira, haughadhibikii mwenye dhambi. Na kuna wengine wanalia, na kuna wengine hawakuli chakula kwa ajili ya ekipe yao imeshindwa, lakini hawawezi kujinyima wafanye kifungo au maombi ya kujinyima chakula wakaombee wenye dhambi. Hilo na kuambia Bwana naligairi na litakuleta hukumuni. Unasikia sauti hii? Ukiupuuzia, Bwana, mimi nanawa damu za hawa watu. Bwana nataka urekebishe matendo yako, ubadilishe kauli zako, kwa sababu hakusimama huyu mtu kwenye njia za wasio haki, hata hakusubutu kusimama kwenye baraza la wenye mizaha. Hayo majoki na wewe naangalia unaenda emo majoki majoki, kuangalia makabumbu. Bwana ananiambia ya kwamba usipoziacha hizo njia zako ambayo ni miungu ya football, jehanamu inafungua kinywa itakumeza upesi sana. Bwana tusaidie sana. Hii ni tahadhari ambayo Bwana amekwisha kuwaonya ndani, lakini anajua mahali mnaelekea, naye hataki muende kuangamia, bali anataka muyaokoe maisha yenu kwa kukimbia hii dhambi, kwa kukimbia hii miungu. Bwana tusaidie sana. Amen. Bwana amenipatia neno la waabudu miungu kwamba hawataingia wanaoabudu miungu, hawataingia kwenye uzima wa milele. Ukipuuzia hayo yanakuhusu. Ukifanya uamuzi wa kurekebisha na kuacha, Bwana atakuokoa na atakusamehe na atakuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele na kulivuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu, na shetani hatapata kitu cha kukushtaki wala kukuhukumia mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutoka 12 mstari wa 3 hadi 6 inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini Chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana tusaidie sana. Unaona hadhara ya kuabudu miungu mpendwa, kwa sababu ya football, kwa sababu ya vitu vya joki joki, kweli vikusababishie kuleta laana kwa kizazi chako, generation ya tatu na ya nne ipate laana kwa ajili yako mpendwa. Bwana amesema hapa kwamba anawapatiliza wana maovu ya baba zao ambao wamejitungia miungu ya football. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi game hizi zitawapeleka wengi jehanamu. Wanaziangalia kwamba sisi hatuna hatari, hatuna hatia, lakini ni hatia, na kuambia na kuhakikishia ni hatia mbele za Mungu, ni hatia, ni miungu. Usimcheke mwenyewe anasujudia miungu na wewe mko sehemu moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa neno limetuambia ya kwamba usivisujudie vitu viwavyo vyovyote katika ulimwengu huu. Lakini Bwana nakuona uko nasujudia nini? Football, mpira. Yaani ukikosa mpira unaona ni kama vile umepoteza, umerate vitu vingi sana, vitu vya maana. Lakini ukikosa ibadani unaona ni kawaida tu, dimashe ingine, Sunday nyingine, Jumapili nyingine nitakwenda, hamna shida. Lakini unatetemeka mbele ya football. Hivyo ndivyo Bwana alitaka utetemeke na maradufu kuzidi hapo unavyotetemekea mpira. Bwana anataka tuje mbele zake kwa kutetemeka. Lakini umekamata ile image ya kutetemekea Mungu, umeipatia football ambayo ni miungu Bwana naona ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tusamehe sana. Sasa neno linatuambia ya kwamba kwa mstari wa 6, nami na warehemu maelfu ya watu ambao wanaomjia Mungu na kuacha mambo maovu. Ukiweza kuchukua uamuzi, mwana wa Mungu, wa kuachana na vinyago, maana ni vinyago navyo, nimeambiwa ni vinyago. Hizo mafootball, hizo magame zenu ni vinyago machoni pa Bwana. Ukipenda kitu, Bwana najua huyu anapenda hiki kitu sana kuliko mimi. Na mahali umeegamishia upendo, Bwana napaona na napajua, na wewe mwenyewe unapajua. Kwa sababu moyo wa mtu Bwana anausoma na yeye mwenyewe anausoma na ujua. Sasa hivyo unajijua kama unapenda kabumbu, kama unapenda mpira, huo ni Mungu mbele zako. Hiyo ni miungu, na wenye miungu hawataingia. Nimeambiwa nikuambie hilo neno, hawataingia kwenye uzima. Sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Lakini ukitubu na kuacha, ukitubu vilivyo na kuacha, maana kuna kutubu na kutokuacha. Ukitubu unaweza kutubu na usiache, lakini ukitubu na kuacha, Bwana anasema anawarehemu maelfu maelfu wale ambao wanaotubu na kumpenda Mungu na kurudisha ule upendo ambao wameipatia miungu na kurudisha ule upendo kwa Mungu aliyetuumba. Bwana na rehemu maelfu ya watu kama na hao ambao wanabadili maisha yao ya awali ya kuabudu miungu na kumrudilia Mungu. Bwana na warehemu na nawasamehe na kuwafanya upya na wanaozishika amri zake. Bwana tusaidie ili tuzishike amri zake. Bwana tutie nguvu ili kwamba turudishe lile pendo ambalo tumelitoa kwa Mwokozi tukalipa miungu, tulirudishie Mungu ambaye ni pendo, naye ataturehemu, naye atatusamehe na kutufanya upya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Luka sura 10 mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Bwana tusaidie sana. Neno hili limetufunza kwa ajili ya kumpenda Mungu. Tuondoe upendo wetu kwa vinyago, tuulete upendo wetu kwa Mungu. Acha kuvipenda vitu vya vinyago vya shetani kwa roho yako yote. Acha kuvipenda. Kuna wale ambao ekipe yao wakiiraza wala wakiiaza, yani ikishindwa ekipe yao, kuna wale ambao wanalala na njaa kwa sababu ya uchungu. Lakini akitenda dhambi mtu huyu hawezi kulala na njaa akimuomba Mungu toba. Unaona mahali pendo lako limeagamia, umepaona. Ukifanya dhambi unazibugia, lakini unaona huwezi kujutia dhambi zako, huwezi kulilia dhambi zako, huwezi kulala na njaa ukimtafuta Mungu kwa kumuomba utakaso na utakatifu. Lakini kwa sababu ekipe yenu ambao hawakujui, wakifungwa, yani wakiwashinda, unalala na njaa, unahuzunika, unasononeka. Ukiona wenye dhambi hausononeki. Na Bwana anasema tuugue kwa ajili ya wenye dhambi, tusifurahie kifo cha wenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tumupende Mungu kuliko vitu vyote tunavyovipenda, kuliko hivyo vinyago na vita ni rubbish. Hizo mafutbo ambazo ziko zinapeleka wababa kuelekea mahali pabaya na kuleta laana kwa vizazi, kwa generation 3 mpaka kuya 4. Bwana eti anawapatiliza watoto maovu ya baba zao ambao wameelekea miungu kuiabudu. Jambo mbaya sana mpendwa, jirekebishe ili Bwana kusamehe, ili Bwana kuhurumie. Inakubidi uchukue uamuzi wa kuacha, inakubidi uchukue uamuzi wa kukimbia dhambi ya kuabudu miungu. Bwana Yesu atakuhurumia. Neno la Mungu limetuambia eti ya kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukimpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, hutapatia mlango, hutapatia fasi ya kukipenda kitu chingine ila Bwana kama Mungu wako uliye muweka moyoni kumpenda. Unaweza kusema natazama kabumbu, natazama football kwa kupoteza muda, kwa kuweza kufurahisha macho. Lakini iko njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia ile, mwisho wa mambo yale ni kwenda ghafla kwenye mauti ya milele. Unaweza kuiona hiyo njia kwamba ni nzuri ya mafutbo, ya mpira au kabumbu, lakini unaiona kuwa ni nzuri, hakuna shida. Kuna shida, itakupeleka kwenye mauti ya milele. Jihadhari, umpangali muda uweze kurekebisha mambo yako, na Bwana atakusamehe katika wale maelfu ambao wanamrudi na kusahihisha maisha yao na kuyapatia Mwokozi, na wao watakusamehe katika hao maelfu ambayo ametuambia kwa neno lake ya kwamba anawasamehe maelfu ambao wanaorudisha pendo la Mungu lao kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Luka ametuambia naye kwamba tumupende Mungu kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa vitu vyote tunavyo, tumpende Mungu. Tusipende miungu, tusipende makabumbu, tusipende mafutbo, tusipende Vinyago hivyo vya shetani ambavyo iko na vitega wana wa Mungu ili waweze kunaswa kwenye mtego wake. Naye shetani ukijua kwamba ndiye mshtaka wa mwanadamu, anapoona umedumbukia kwenye ule mtego, anaenda kumshtaki, anaenda kukushtaki mbele za Mungu, sema Bwana, angalia, ulisema wasiwe na miungu mingine, ona ashakuwa na miungu. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa, ili kwamba tusije tukaangamia kwa ajili ya vinyago vya shetani ambavyo anavionyesha kwa macho yetu kwamba ni vizuri, lakini mwisho wa vile vinyago ni kutuingiza kwenye hukumu ya milele. Kwa njia ionekanaye kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia ile ni jehanamu. Bwana tusaidie ili kwamba tusidanganywe na huyu mwovu ambaye ni mwovu, ni mwongo, ambaye alianza kutenda dhambi tangu mwanzo. Yoshua sura 24:15 nasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kiwa kama ni miungu, haya kaitumikie miungu. Kama ni kumpenda Mungu kwa akili zako zote, kwa kila kitu chako chote, haya Bwana anakukaribisha katika maelfu wanaochukia dhambi na vinyago, na Bwana atakusamehe na atakuingiza zizini mwake. Eti hivi hivi leo tu, hivi leo amua utatumikia miungu ya vinyago vya football au utamtumikia Mungu wa haki na kweli, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muda wako wa kuamua, sio Mungu akuamulia. Hapana. Mungu amempatia mwanadamu akili za kujua mema na mabaya. Sasa amekupatia uamuzi wako wewe mwenyewe, uamue mwenyewe. Unapoamua ndipo unasema sasa, Bwana nitie nguvu ili nisianguke tena katika matope haya ambayo nimekwisha kuyaondoa ndani miguu yangu. Hapo Bwana anakuja kukutia nguvu ili usianguke tena katika ule uchafu. Lakini uamuzi ni wa mtu. Bwana hamkazi mtu. Ndio maana amesema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu na mtakatifu azidi naye kujitakasa. Lakini katika hayo mambo yote ambayo nayaendea ya uchafu, eti Mungu atakuleta hukumuni. Iko siku Mungu atakuleta hukumuni, akuulize, je, haukusikia mwanamke yule akiwa anasema na roho yako kwamba nimempatia neno hili akufikishia? Hili litakuhukumu. Hautapata kitu cha kujitetea, hautapata kitu cha kukataa, hautapata kitu cha kubisha, maana Bwana atalileta mbele za uso wako ili likuhukumu. Lakini fanya uamuzi leo, umtumikie Bwana kama vile Joshua alisema, mimi sitaki kuabudu vimiungu. Ninaye Mungu mfinyanzi aliyenifinyanga kwa udongo, ambaye aliyeniumba kwa sura yake, akaniambia nisiwe na miungu mingine ila yeye, nisiabudu kitu chochote ambacho tunakaa nacho huku ulimwenguni, nisikiabudu ila yeye. Maana aliweka mkazo kwa hii amri kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana najua namna hii mipira, hii kabumbu, hii football, namna iko napeleka wanaume wengi jehanamu. Mwanaume unayenisikia, kama uko nafanya hizo miungu, jua kuna hatari mbele yako. Lakini Bwana anataka urekebishe, utengeneze, uwe mtu mpya, akufanye kuwa upya, usirudilie matapikio, kwa sababu Biblia inazungumza ikisema ya kwamba mbwa ndiye anayetapika matapikio na kuyarudi tena. Nguruwe ndiye anayejisafisha kioshwa, akiona tope anajiingiza mara tena ndani ya tope. Usiwe na wokovu wa namna hiyo, mwana wa Mungu nayenisikia. Bwana tusaidie sana, na Bwana atukinge, kwa maana tunawindwa usiku na mchana na hizi nguvu za giza, nao ni upotovu wa shetani.
Ingawa nauonyesha kwamba ni uzuri, lakini Bwana anatuambia kwamba haya ni miungu. Mithali sura 23 mstari wake wa 12. Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Bwana tusaidie sana. Utumie sana akili yako vizuri, ujue linalokupasa kufanya wewe mwana wa Mungu, ili kwamba usiende katika upotovu. Na Mungu amekupatia akili ya kutofautisha mema na mabaya, ili shetani asije kapata kitu cha kukushtaki machoni pa Bwana muumbaji wako. Katika vile unavyovipenda visije vikakuziwia kuona uso wa Mungu siku wakati wa hukumu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tutie nguvu ili tuzidi kuzitumia akili zetu vizuri, ili tuweze kufanya matakwa ya Mungu, tusifanye matakwa ya mwili huu ambao ni mdanganyifu, unaotuonyesha kwamba hii njia iko nzuri, lakini mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Bwana akaniambia kwa ajili ya jambo hili, akaniambia ya kwamba ambia wa baba kwamba mimi Yesu nimelifia kanisa, na hapo nikaonyesha upendo wangu wa kujitoa kwa ajili ya kanisa. Waulize wa baba, je, wanajitoa kwa ajili ya wake zao? Maana kujitoa kwa mke wako kunafuatana na upendo. Sio upendo wa kuzaa, sio upendo wa kitandani tu, sio upendo huo tu ndio Yesu amezungumzia, kwa sababu Yesu hajazaa hapa ulimwenguni ili atuambie kwamba tu amelipenda kanisa. Upendo ambao Yesu anawaomba wanaume eti ya kwamba ni ule wa kujisakrifie kwa ajili ya mke wako. Ndiyo sasa, ndiyo maana Yesu akaleta huu mfano kwamba wanaume wamuige Yesu Kristo, namna alivyojisakrifie, namna alivyojitoa uhai kwa ajili ya kanisa. Hivyo mwanaume, usipolitimiza hili, kumpenda mke wako, kujitoa kwa ajili ya mke wako, hukumu inakungoja. Unalaumiwa mbele za Mungu kama haufanyi namna hiyo. Bwana kaniambia nizungumze na nyinyi wanaume msiowapenda wake zenu, huku mnajua kwamba Yesu ambaye ni mfano bora kwenu alijitoa akaangikwa msalabani kwa ajili ya kanisa, akaachwa utupu kwa ajili ya kanisa. Eti vivyo hivyo na huyu mwanamume ampende mke wake kama vile Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa. Nauliza, je, swali limekuja kwamba je, katika upendo ambao unakuwa nao unampenda mke wako kama nafsi yako? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Je, unampenda mke wako? Unaweza kujitoa kwa ajili ya mke wako kama Kristo alivyojitoa kwa kanisa? Hilo ni swali utalijibu mwenyewe. Nimeambiwa ni swali hivyo wa baba. Ndipo Bwana akaniambia ya kwamba ikiwa kama hautajitoa kwa ajili ya mke wako, uko kinyume na maandiko. Eti wa baba wanaomba heshima, kuheshimiwa. Eti je, sisi kanisa ndilo lilianza kumtii Kristo au ni Kristo ndio alianza kwanza kulipenda kanisa? Jibu unalo. Ikiwa kama unaomba kuheshimiwa heshimiwa, eti anaona wababa wanaomba kuheshimiwa, wanataka kuheshimiwa, wanataka kuheshimiwa, lakini hawataki kufanya gharama ya kuonyesha upendo kwa wake zao, ule upendo wa kujitoa kama vile Yesu ndiye aliyejitoa kwa kanisa. Wewe mwanamume, eti kwamba ni wewe unaenda kumtafuta mwanamke, Yesu ndiye alikuja kulitafuta kanisa, sambamba na wewe mwanaume ndiye unakwenda kumtafuta mwanamke. Sasa Baada ya kumuoa ulionyesha upendo wa kujitolea? Maana Yesu alishuka mbinguni, akazaliwa, akajinyenyekeza kwa kutuchumbia sisi kanisa, akajinyenyekeza. Lakini ulifika muda wa machungu, akajitoa nafsi yake, akajitoa, akalitesekea kanisa, akapigwa mkuki ubavuni, akatemewa mate kwa ajili ya mwanamke wake ambaye ni kanisa. Je, mwanamume, neno hilo halikuhukumu au uko sambamba na neno hilo kwa mke wako? Bwana kaniambia, ikiwa kama wanaume wanalilia kutiiwa, yani wawatii, manake hawana upendo kwa wake zao, kwa sababu ukimpenda naye atakutii. Acha kulilia sana kutii, kwamba wakutii na wewe haujafanya gharama ya kuonyesha upendo. Kama utaonyesha upendo wa kweli wa kujitolea kwa mke wako, kwamba hakuna anayeweza kunyanyasa mke wako, ukitazama tu, ukiona mke wako ananyanyaswa, yani wewe tu unabakia ukishangaa shangaa, hauna sifa ya kuitwa mume. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa Bwana kaniambia ya kwamba unaangalia sifa ambayo Bwana Yesu aliichukua, kwa sababu alipokubali kugongomea mateso yale kwa ajili ya mwanamke wake ambaye ni kanisa, ndipo Bwana alimupatia nini? Kukaa kwenye kiti cha enzi katika mkono wa kuume wa Baba. Na wewe mwanaume ukionyesha upendo halisi kwa mke wako, asipokutii naye anahukumiwa. Lakini wewe usipompenda itakuwa vigumu akuheshimu. Tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali aokoke. Kumpenda, aliupenda ulimwengu. Usibaki ukitishia tishia tu kwamba hauheshimiwi, maana yake haujafanya gharama ya kuonyesha upendo wa kweli. Thibitisha upendo wako ili kwamba ukapate cha kusema mbele za Mungu kwamba Bwana, nimependa kweli, nimeonyesha upendo. Sio upendo wa kwenda kwa matumizi ya ndoa tu, sio kwamba uzae. Upendo, unajua tunda la upendo. Na kama unataka kufundishwa upendo ni nini, angalia mfano halisi kwa Yesu Kristo, namna alipenda kanisa akajitoa uhai wake kwa ajili ya kupenda. Ndiyo maana Bwana anatuambia kwa neno lake ya kwamba yeye Mungu ni mwenye wivu. Wivu wa Mungu unatokana na lile pendo alilotupenda. Lakini usifanye wivu na huku hauna upendo. Kuna wengine wanafanya unafiki, ujanja ujanja tu, upendo wa kiujanja ujanja. Bwana kaniambia ya kwamba timiza upendo halisi, gharamia kabisa, fanya gharama ya kuonyesha upendo kwa mke wako. Hapo utakuwa uko unatembea sambamba na neno la Mungu. Hapo utakuwa uko unatimiza amri ya Mungu, sheria ya Mungu katika neno lake. Tusome neno ambalo nimeambiwa tusome. Neno hili tutalisoma katika kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wake wa 25 hadi 30. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Bwana tusaidie sana. Neno liko wazi, wala halihitaji kupambanua kwamba hakuna anayeweza kupiga mwili wake, kwamba hakuna anayeweza kutusi mwili wake, kwamba uko mubaya. Hakuna wezaye kufanya jambo hilo. Lakini itakuwa mshangao kwa wanaume ambao wanafanyia wake zao hivyo, wanawafanyia vituko vya ajabu kwenda nje ya ndoa na mambo kadha wa kadha. Wanawafanyia vituko wake zao, lakini wanakuja kwamba kwa ubabe eti waheshimiwe. Sasa Bwana ametupatia mfano wenye uko wazi, kama Kristo naye alijisakrifie kwa ajili ya kanisa, ili kwamba lile kanisa lisafishwe, liwe tukufu, lisiwe na doa yoyote. Ukipenda mke wako kutii, asiwe na laumu, asiwe na mawaa. Kama hili kanisa Kristo amelitakasa kwa damu yake, umpende mke wako, ndivyo Biblia inakuomba. Umpende mke wako kwa upendo usio na unafiki, kwa upendo usio na unajisi, kwa upendo mkamilifu wa kujitoa. Pana mtu anamsimanga mke wako, wewe unamwangalia tu na kumshangaa shangaa tu. Pana mke wako mtu anamnyanyasa gisa nataka, wewe tu unasema basi ni shida yako. Utahukumiwa kwa sababu haukutenda mapenzi ya Mungu katika Biblia. Ukataka kuheshimiwa, lakini ukamuima upendo. Yesu ndiye alikuja kututafuta. Wewe ndiwe ulienda kumtafuta mke wako. Yesu anatuambia ikiwa kama ni yeye alikuja kututafuta na wewe unaenda kumtafuta mke wako, onyesha upendo. Sio upendo wa uongo wa kinafiki nafiki, maana kuna upendo ambao una uongo. Lakini Biblia inatuomba tuwe na upendo wa haki, upendo mkamilifu, upendo wa kweli. Waume, pendeni wake zenu na Bwana atawapatia mbingu. Ndiyo maana neno la Mungu linasema kwamba usimfanye mke wako kuwa na uchungu, ili maombi yako yasije yakafanyikaje, yakaziwiliwa. Bwana tusaidie ili kwamba tufanye mapenzi ya Mungu, tufanye kile ambacho Mungu anataka, na Bwana atatusaidia, na Bwana atatufurahia, na Bwana atatubariki katika maisha yetu ya ndoa. Bwana tusaidie na Bwana atutie nguvu ili kwamba ukasimame na ndoa yako mbele za Mungu na kusema kwamba nimeongoza vizuri, nimefanya mapenzi yako Mungu. Kama hawatakutii na wewe ulionyesha upendo, basi Bwana hata kuhukumu kile ambacho hakukuambia ufanye, lakini atakuhukumu kwa lile ambalo nimekukabidhi ulifanye, na kama hautalifanya atakuhukumu kwa hilo neno, kwa hilo jambo kabisa atakuhukumu. Atakuhukumu kwa upendo, mke naye kwa kutii. Bwana Yesu atusaidie. Bwana awe pamoja nasi. Amen.